Spika, dunia ya hivi sasa inajielekeza katika kujiimarisha kwenye eneo zima la ulinzi dhidi ya vita ama dhidi ya matukio ama dhidi ya changamoto zozote ambazo zinaweza zikaletwa kutokana na matumizi hasi ya kidijitali. Mheshimiwa Naibu Spika, nilishachangia mwaka jana hapa ndani ya Bunge kwamba serikali ijielekeze katika kuwekeza zaidi katika kuwezesha jeshi letu kuweza kukabiliana na changamoto hizi za matumizi hasi ya kidijitali. Lakini hata mwaka huu mwezi Februari niliishauri pia serikali ione namna ambavyo itaiongezea fedha jeshi ili waweze kuanza kuwa na mikakati, kujielimisha pamoja na kuwa na vifaa vya kuweza kupambana na kudhibiti electronic warfare kwa maana ya vita ya kidijitali. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi karibuni tumeona taifa letu pamoja na mataifa mengine tulikuwa katika hali ya kutokuwa na access, kutokuwa na mtandao kwa takriban siku 3 mpaka siku 5. Mheshimiwa Naibu Spika, kitendo hicho imeleta athari mbalimbali. Fedha zimepotea za kiuchumi kutokana na watu kushindwa kufanya kazi zao, lakini hata imeongeza pia athari ya kiusalama katika kipindi hicho, kwa sababu moja, hata mawasiliano ya ndege yalikuwa yanashindikana. Kwa hiyo ndege zipo ambazo zilichelewa kutoka, boarding pass ilibidi zitoke bila kuprintiwa. Zipo balozi ambazo zililazimika kuandika visa kwa karatasi na kuwapa wale wasafiri barua, lakini zipo balozi ambazo zilifunga kabisa balozi zao na kusitisha kutoa huduma visa kwa hofu ya athari ya kutokuwa na mtandao. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hilo ni dhahiri kabisa, yako matendo kama hayo yanaweza katokea kwa bahati mbaya, lakini pia yako matendo ya namna hiyo yanaweza katokea kwa makusudi kabisa, ambapo wahalifu wakaamua kutumia mwanya huo kuingilia mifumo yetu ya fedha, kuingilia mifumo yetu ya kiusalama, kuingilia mifumo yetu ya kimawasiliano na kuliweka taifa letu katika hatari kubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi kwa unyenyekevu mkubwa sana naiomba sana serikali ichukulie jambo hili kwa dharura, ione namna ambavyo itaipa fedha Wizara hii ya Ulinzi na kuipa fedha jeshi letu ili waweze kuwa na idara madhubuti ya masuala ya cyber, wanajeshi wetu waweze kupata elimu madhubuti ya namna ya kukabiliana na matukio haya, lakini pia na jeshi letu liweze kuwa na vifaa thabiti vya kuweza kudhibiti na kupambana na electronic warfare kwa maana ya vita ya kidijitali.